Mpenzi subscriber, karibu kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Natumai mahali popote ulipo uko mzima, uko fresh, uko cool, uko bambam, uko poa. Hii ni Jeshi la Mtu Mmoja TV. Leo na nimeongeza mwaka katika maisha yangu. Nimeongeza mwaka katika maisha yangu. Nilizaliwa tarehe 11 na leo ni tarehe 11 mwezi wa 4. Nimeongeza mwaka katika maisha yangu. Mimi sisherekelei siku ya kuzaliwa kwa sababu unapoongeza mwaka ndio unasogelea kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Unapoongeza mwaka ndio unapiga hatua ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hii inasema unapopiga hatua ama miaka inaposonga mbele ndio kifo chako kinasongea. Yaani unapiga kwa heri duniani. Sasa hii siku si siku ya kusherekelea, ni siku ya kutathmini maisha. Yapi uliyefanya mabaya uyaache, na yapi unafanya mazuri uiongeze, uiboreshe. Kama kuna mtu umemkosea mwambie pole. Kama kuna mtu amekosea mwambie pole. Kama una hela ya kutosha, kama wewe ni Muislamu, nenda Maka ukahiji, ujitengezee njia yako ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni Mkristo, ukae vile unavyokaa na watu, uheshimu watu. Mwenyezi Mungu atakubariki utakapoondoka duniani hii. Uondoke hujakosea mtu, uende kule wakutane na Mwenyezi Mungu mbele kule. Na kama unatarajia kuishi vizuri katika hii dunia, uombe Mwenyezi Mungu akuongezee umri mrefu na uishi na watu vizuri, wasomeshe watoto wako, uangalie familia yako, ujiangalie mwenyewe vizuri, usimdhulumu mtu, usimwibie mtu, usimpige mtu, usimuue mtu. Uishi na watu duniani vizuri. Mwenyezi Mungu atakuongezea maisha mazuri hapa duniani na vile vile atakufungulia njia bora kule mbele. Hii ni The One Man Army TV. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai alionipatia. Ni neema sana Mwenyezi Mungu kunipatia. I thank Allah for the gift of life once again. And I pray for Allah to bless me in this world and the world hereafter. Amin, amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu awajalie, awafungulie kila njia, kila hela kheri. Ndugu zangu, dada zangu ambao kwamba wananiona saa hizi, Mwenyezi Mungu awafungulie maisha yenu, awaongezee riziki, awafungulie njia la kheri, awaongezee umri mrefu, awaondolee magonjwa. Tuombeane dua. Mimi ni The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, jana nilizungumza katika ile video ya jana, niliwaelezea kwa kutathmini kwangu, niliona nafikiria kwamba Muirani ndio aliyeshinda hiyo vita vya siku 40 na ameshinda pakubwa. Kwa hivi sasa Iran, kitu ambayo kwamba Muiran hakuwa amefaulu wakati ule kabla ya vita, kudhibiti mfereji bahari ya Strait of Hormuz. Huo mfereji wa bahari ambao kwamba unaingia na kutoka, huo mfereji wa bahari ndio mfereji pekee yake Saudi Arabia wanasafirisha mafuta yao na wanaingiza mali yao, Kuwait vile vile, Iraq, Bahrain, yeah? Jordan, United Arab Emirates na wengine. Mali inaingia na mali inatoka. Mali zinaingia kutoka nchi za nje na mafuta na gesi ya Arabu zinapitia hapo kupelekwa katika soko ya kimataifa. Kwa hiyo bahari ya Hormuz. Umeona? Sasa Iran inathibiti. Habari imetoka jana inasema tayari Iran wameongea na Oman kwa sababu wanapakana. Wameita mkutano pamoja na Oman, wakae chini waangalie sasa hapa hivi, hii ndio rasilimali yetu, hii bahari ndio haki yetu. Kwa hivyo tuongee, tupange, tuweke malipo. Meli yoyote ikiingia ni milioni ngapi dola? Milioni 2. Nakumbuka kwa siku meli zinaingia karibu 900, 1000 kwa siku. Hiyo na kila meli, yeah? Kila meli inalipa dola kuingia kupita tu. Sepi ushalipa hivi ndio mnalipa mwaka nyingine, no. Kila unapoingia meli inapoingia, ukiwa na meli 10 lipia milioni mbili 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 ndio zipite. Iwe meli kubwa iwe meli ndogo, milioni ngapi? 2. Huyo ni Muirani anathibiti hiyo. Anaongea sasa kwa sababu hii bahari tunamiliki pamoja na Omani, wacha tukae na hao mandugu zetu tukubaliane, tuone vile tutagawanya haya matuta. Kitu kingine ambapo kwamba na Iran iko kipaumbele ni nguvu ya kijeshi, mashambulizi. Licha ya Marekani na Israeli kumpiga Muiran, lakini Muiran ana nguvu. Muiran anatumia madrones, drones na makombora ya kisasa. Ile Marekani hawana hizo makombora na Israeli hawana hizo kombora. Iran peke yake ndio hizo, kina Shahid, kuna hizo kombora inaitwa Ababil, kuna ile kombora inaitwa Sijil, kuna ingine inaitwa Fatah, kuna nyingine inaitwa Khorramshahr, kuna ingine sijui inaitwa Zanjabil. Hizo makombora, kuna ile ambayo akipiga ina dance namna hivi, wazungu wanaita dancing missiles. Kuna ile ambayo inakuja tu inapotea, unaitafuta iko wapi, ikikuja inachapa pap. Hiyo ndio ilifanya Marekani na Israeli wanaiogopa. Muiran amesambaratisha uwezo wa ulinzi ya anga ya Israeli na sehemu hiyo. Nakumbuka pia naye Marekani na Israeli walikuwa wametawala anga ya Iran kwa muda mrefu sana, lakini pindi vita vilivyokuwa vikienda mbele, Muiran aliweza kuidungua ndege ya F-35 na F-36, F-35 na F-36. Hizi ndege hazijawahi kudunguliwa tangu vita vya Vietnam. Hizo ndege za Marekani hazijawahi kudunguliwa ama kupigwa ama kuchapwa tangu vita vya Vietnam. Lakini Muiran alifanyaje? Piga. Muiran alizikomoa, si moja, si mbili, si ngapi, amepiga kadhaa chungu nzima. Muirani vile vile amepiga ile helikopta inaitwa Black Hawk ya Marekani. Ikikuja Inakuja wakati wa giza, wakati wa giza imezima taa, hauwezi kujua kama imekuja, haina sauti wala nini. Inashusha na inapiga watu, inateremsha watu, yani inatumiwa na makomandos, inatumiwa na makomandos ya Wamarekani kwenda kufanya operation fulani. Sasa imepigwa mara mbili hizo au imepigwa mara mbili. Kwanza wakati vita vilikuwa vinaendelea wakati wa kwanza kwanza katika hii duru ya pili, Marekani ilitaka kudhibiti sehemu ya nuclear ya Iran wakati wamemuua yule kiongozi wao wa dini Ayatollah Ali Khamenei. Walikuja usiku wakataka kujua, hawakujua ya kwamba Iran kupitia nguvu za satellite za Urusi na Uchina waliweza wakawaona, wakawa wanaongojea ile kichapo. Walipigwa, Walipigwa, wengine walishikwa. Mpaka sasa Marekani inaogopa kutoa hiyo ripoti kwa raia wake. Ya pili, kitu ambacho kwamba Iran imeshinda, wakati ndege ya Marekani ya F-36 iligongwa, kuna wanajeshi wawili ambao kwamba ndege yao ilipopigwa katika anga ya Iran waliyayuka, walishuka, wali eject, wakashuka na parachute. Na sheria Marekani ya kijeshi inasema ya kwamba mwanajeshi yoyote ndege yake ikidunguliwa ifanywe juu chini, watafutwa waokolewe katika eneo ya wale maadui. Basi Marekani ilituma ndege na mahelikopta zaidi ya 150 kusaka na kutafuta kile ambacho kwamba Marekani hawakujua kwamba Wairani walikuwa wanawangojea. Nakumbuka Muirani alitangazia raia wake, yoyote atakayepata hawa wanajeshi kuna mlungula, kuna hela, kuna bakshishi, kuna zawadi. Sasa raia walikuwa wanawatafuta kule, wanawatafuta. Na unajua wanajeshi wa Marekani wamekuwa trained. Ndege yako ikipigwa kuna njia unaweza kujificha. Sasa hawakupatikana. Mwisho Marekani ikakuja ikawaokoa. Wamesema wameokolewa. Lakini baada ya kupata kichapo, ndege na mahelikopta tom ya Black Hawk zilipigwa, zilitandikwa, zilichapwa. Iran ina video hiyo imetolewa. Nimejaribu kutafuta kuweka hapa lakini YouTube watakufungia. Je, YouTube ni ya Wayahudi. Mpaka sasa imemshtua Marekani. Na hiyo ndiyo moja ya sababu Donald Trump na kupitia Israeli waliomba kusitisha vita. Hiyo ndio sababu moja. Sababu nyingine ambaye Muirani yuko kipaumbele ni uwezo wake ya makombora ilikuwa haikwishi. Kuna watu chini ya ardhi kule Iran, kazi yao ni kutengeza tu, walali wanatengeza, wanatengeza, zinatumika huko, zinapiga, zinaenda, ziko tu, haziishi. Lakini kwa upande ya Israeli na Marekani, makombora zilianza kuisha, vyombo vya ulinzi zilisambaratika, kichapo wanaendelea kupigwa tu, kwa sababu kutengeza makombora ya, unajua ya kombora ya Iran ni bei rahisi, Kombora moja, drone moja ni kitu kama $2,000. Lakini kombora ya Marekani na Israeli moja hivi ni milioni ngapi? Milioni 100, milioni 200, milioni 20, moja tu namna hivi. Kombora moja lile ya kupiga lile kombora nyingine, hii ni milioni karibu 20, inaenda kudungua drone ya 1,000, shilingi 2,000. Sasa Iran walikuwa na akili, wanatengeza haya nini? Haya madrone ili kumaliza zile uwezo, nguvu, idadi ya zile makombora za Marekani na Israeli. Zikaisha. Sasa hapa jamaa akasema hawa watatumaliza hawa. Ngoja tuombe kupitia Pakistan mazungumzo. Mpenzi subscribe, jambo jingine ambalo kwamba Iran yuko kipaumbele ni kuizisambaratisha. Kuzisambaratisha nini? Kambi za kijeshi 13 za Marekani zilioko kule. Unajua Marekani wana zaidi ya 13, 15 hivi, sijui 15. Kati ya 15 ama zaidi ya 15, Iran imepiga 13. Ripoti saizi inatoka. Kuna ripoti imetolewa saizi na serikali ya Qatar. Kuna ile kambi kubwa zaidi nje ya Marekani. Kambi ya Marekani iko katika sehemu inaitwa Al-Hudaida, inaitwa Hudaida Air Base. Qatar imetoa ripoti na imetoa video uharibifu ilivyofanywa. Ndugu yangu, mama yangu, maneno ambayo kwamba Muiran alifanya katika hii uwanja ameisambaratisha. Na hiyo uwanja ilikuwa na vifaa vya hali ya juu, ya teknolojia ya juu katika eneo hiyo. Ilikuwa na marada, ilikuwa sijui na masatellite, ilikuwa na manini, zikapigwa. Kumbuka Iran hakupiga peke yake hiyo Al-Hudaida, alipiga mpaka Kuwait, akapiga mpaka Saudia, akapiga mpaka wapi wapi hizo sehemu akazipiga. Sasa ulinzi kule ukishatolewa ulinzi ni kama umevuliwa nguo, mbaki uchi. Kumbuka si nchi ya Kiarabu peke yake wamevuliwa nguo kabaki uchi. Ni nchi ya Wayahudi, Israeli. Sababu miundo zao za kiulinzi, David Sling, Neto David Sling, Arrow and Iron Dome. Hizo tatu ambayo inasifika duniani. David Sling, Iron Dome and Arrow system zimepigwa zikasambaratishwa. Penzi subscriber, sasa Muirani iko kipaumbele. Saizi Muiran katika hili nini akubaliana, amesema jameni, pesa zetu zile mliozuia tunazihitaji. Saizi pesa zao mali yao zimewachwa huru, mabilioni ya mapesa. Kuna gazeti moja ya New York Times imesema, Marekani imesema kwamba Iran imeingia katika orodha ya nchi ambayo kwamba ina uwezo, yani superpower. Kuna kujua kwamba nchi duniani kuna superpower walikuwa watatu. Ilikuwa Marekani, Uchina na Urusi. Lakini sasa hiyo gazeti ambayo ina ushawishi mkubwa zaidi Marekani na nchi za Magharibi, New York Times, hiyo gazeti inasema ya kwamba Iran imeingia katika orodha ya nchi ambayo kwamba ina nguvu zaidi duniani. Sasa Marekani, China, Urusi na Iran. Kama huja subscribe, subscribe na ndugu yangu mnipige kijeki. Niboreshe hii channel. Tukiendelea zaidi, saizi mahali ambapo kwamba imefikia sasa hivi, Wako katika ile vita vimesitishwa kwa muda, lakini kuna vita inaendelea Lebanon. Hiyo mmejua, na hiyo iko katika mkataba, na Iran imesema Israeli ikiendelea kule basi watavunja hii, wataendelea na vita. Hivi sasa tunavyoongea, Iran tangu Israeli ilipiga bomu Lebanon juzi siku mbili iliyopita, na ikawa watu karibu ya 300 watu wameuawa. Iran imezuia meli isizingie, meli za mafuta za duniani zisiingie. Sasa hiyo bado inaendelea. Kuna mazungumzo inafanyika Pakistan kati ya Iran na Marekani kupitia Pakistan, lakini Iran inajua kwamba Marekani inatumia mazungumzo ili kujihami, mazungumzo yakiendelea huku vita vinaweza kutokea kwa. Kwa hivyo Iran imeonya sema tunaenda huko kwa sababu ya ndugu yetu Pakistan, lakini kwa nyuma yetu hapa tunajua kwamba Marekani na Israel wanatumia hiyo kama kisingizio ya kutupiga sisi. Kwa hivyo sisi tuko tayari. Mazungumzo yanaendelea, ilianza jana siku ya Ijumaa. Hayo yakiendelea, gazeti ya New York Times, magazeti fulani kule magharibi imetangaza kwamba Marekani imeamuru wanajeshi kurudi tena. Kwa hivyo kuna uwezekano vita vikaanza vikaendelea. Unajua Marekani ameona aibu, wamepigwa na Israel wameona wamepigwa zaidi. Habari inasema Benjamin Netanyahu amemsukuma Donald Trump ili afanye nini? Kuendeleze vita. Hii inamaanisha kwamba vita vya kwanza walipigwa Iran ikashinda. Hii vita vya pili ya siku 40, vita vya kwanza za siku 12 walikuwa draw. Hii vita vya pili Muirani amekuwa kipaumbele mbele. Marekani na Israel wameona aibu sana. Sasa wamesema wacha tudanganye huyu na mazungumzo alafu tujihami. Sasa hizi vile ninavyoongea na wewe mpenzi subscriber, jana Marekani imeamuru meli ya USS Gerald irudi katika eneo hilo. Marekani vile vile imeamuru Abraham Lincoln ambayo ilikuwa imepigwa, ilikuwa imepata shida kidogo ya mitambo, lakini imetengezwa kule Greece, iko njiani. Alafu Marekani vile vile imeamuru meli ya USS George H.W. Bush irudi. Hizi ndio zile meli kubwa ambazo zinabeba vifaru, nabeba ndege ya jeshi, nabeba nini, alafu kuna meli kadhaa ambazo za kusindikiza. Alafu Marekani imeamuru wanajeshi wa Marine, maelfu ya Marine na wanajeshi wa wanamaji kadhaa, elfu kadhaa warudi katika Ghuba la Uajemi. Mpenzi subscriber, ukiona hiyo hao watu wana, ama hizo vifaa zikipelekwa na wanajeshi wakipelekwa si bure, kuna jambo linakuja. Wacha tuombe itakuwaje. Na Muiran anasema sisi tuko tu, sisi tuko tu, tunawangojea. Ni hayo mpenzi subscriber, subscribe alafu tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV, mbaki salama, Mwenyezi Mungu awafungulie njia la kheri na baraka na afya. Tukutane katika video nyingine.